Kusema kwamba manabii wamekuwa wengi ni vizuri wawe wengi, lakini shida inakuja kwamba je, walio wengi ni watumishi wa Mungu? Si umeelewa mpaka hapo? Siku ile kama mlielewa, kwa sababu ile kama ni somo, watu wakawa hawajaelewa, wengine wala hawajaelewa, wengine wameelewa kwamba kuna viongozi wa dini alafu kuna watumishi wa Mungu. Watu wawili tofauti kabisa. Mtumishi wa Mungu au watumishi wa Mungu, kwanza si watu wa kujigamba, si watu wa kutaka kuonekana, si umeelewa? Mtumishi wa Mungu yeye anajua anayemtumikia ni nani. Kuna watu wanaitumikia dunia hii na wapo wengi wanaitumikia dunia hii, ama wapate fedha, pili wapate umaarufu katika dunia hii. Lakini unakuta watu, ndio maana neno Yesu akalitoa akasemeje? Wengine wanasema tulikuwa tunatoa pepo kwa jina lako, akasema mimi siwajui. Lakini duniani walikuwa wanafanya mambo makubwa, na duniani watu walikuwa wanawasifia, maana watu wanapenda kusifiwa na dunia. Unasifiwa na dunia wakati sio kwenu. Unajua kuna hili neno watu hawajanielewa. Watu wajue kwamba duniani sisi ni wapitaji, na muda ambao tunaishi duniani ni mdogo sana, na huo umilele ambao tunatakiwa tukaishi. Umilele, watu wajua umilele, hata motoni ni umilele, mbinguni ukienda nako ni milele. Je, unaenda umilele upi? Mimi nikaweka gap kwamba unakuta kijana anaamua yeye aende kufanya ushirikina ili apate fedha, lakini angalia muda ambao ataweza kuishi duniani ni mdogo. Tuseme kaishi sana miaka 70, 80, ni muda mdogo sana, kama kanukta tu na ule umilele ambao Mungu katuwekea. Kwa hiyo unakuta wewe unapoteza nguvu zako, unaenda unafanya ushirikina ili upate fedha, watu wa kuabudu, ununue magari, wakuone kwamba wewe unajua sana, una magari mengi, una magorofa mengi. Mwisho wa siku unaishi miaka 80, 90 umekufa. Sasa ni akili? Watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa hamna, na ufahamu umefungwa. Ibilisi anachofanya anawafunga ufahamu, uone kwamba duniani kama ni kwenu. Huoni mtu akifa watu wanalia sana. Wanalia sana kwa sababu gani? Hawajui kwamba ile ndio njia ya kuondokea. Wanahisi kwa nini anakufa? Bila kujua kwamba sisi kwetu hapa, sisi ni wapitaji. Na nikwambie kitu, kama saizi kufika saa 1 sio lazima. Sio lazima ufike. Ila sisi tumejiwekea lazima tufike. Ndio maana kuna neno linasema hivi, Mungu akipenda tutaonana. Sio kesho nitafanya kitu fulani. Maana sio lazima uamke kesho. Kuamka ni neema. Sio unaelewa? Tena watu hawajajua tu. Hakuna kitu kigumu kama kwenda kulala. Pale ndio ukuu wa Mungu unaonekana. Mtu kashusha neti, kala, kashiba, anasubiria tukio. Ni tukio ambalo sio la mwanadamu. Ni tukio la kusema Mungu sasa ndo anataka kufanya kazi yake. Umekula, umeshiba, umetana kitandani. Lala basi, wewe si mjanja, lakini huwezi kulala mpaka tukio lije. Pap pap, ujue uko wapi. Mara unaota umekuja Kariakoo, lakini umelala Manzese. Na pakitokea tatizo hapa, kule unahema. Nini nasema? Wakati naota nitakufyekwa na panga. Utafyekwaje na panga wakati wewe upo Manzese? Nasema watu walikuja kuniua. Na mtu anahema na jasho linamtoka. Ndio utagundua kwamba sisi waga tunahama. Mwili unabaki. Ila sisi tunafanya nini? Tunahama. Ndio maana mtu akimwambia bwana mke wako ni mchawi, mtu hakubali. Kama mke wako anaruka. Sasa watu watauliza kwa nini mimi mchungaji anazungumza mambo ya uchawi? Uchawi umeandikwa mara kadhaa. Uchawi, uganga, waganga wameandikwa ndani ya Biblia. Mpaka wasoma nyota wameandikwa. Wote wao wameandikwa wote. Kwa hiyo sasa mtu akiambia bwana mke wako anaruka usiku na ungo, mtu akubali, anaona nyote sana analala naye, anarukaga saa ngapi? Bila kujua anayeruka sio mwili. Roho ndio inaruka. Kama ulivyokuwa unaota unakuja Kariakoo, lakini umelala Manzese. Akiondoa mwili hauendi. Sio unaenda wewe. Wewe sio huo mwili. Si unanielewa? Ili faida hii watu wataielewa tu. Yaani wewe sio huo mwili. Ndio maana ukifa mwili uki expire. Uki expire maana yake umekufa. Wanasema tumebeba mwili wa marehemu Abdalla au mwili wa Abdalla, mwili wa Juma.
Au mwili wa Emmanuel tumeubeba mwili. Mmebebeje mwili wake? Anasema yeye mwili wake tumeubeba. Nini tunaenda kuuzika. Na wale kwenye maombolezo wanasema tutaonana naye. Tutaonana naye vipi wakati anazikwa hapa? Si unaelewa? Sisi tumetoka mbinguni. Tumekuja kwa kazi maalum duniani na tukimaliza tunarudi tulikotoka. Na ukifika hutaona kama ni pageni. Yeah. Utahisi tu kwamba kumbe hapa nimewahi kuishi. Yeah. Sisi tumetoka kule kwa makusudi maalum na tumekuja duniani kwa makusudi maalum, tukimaliza tunarudi tulikotoka. Sasa watu wanahisi kwamba akizaliwa dunia hapa ni kwao. Ndio maana Yesu akasema mimi naondoka. Naenda kwa baba yenu, baba yangu ambaye ni baba yenu. Nilipo nanyi mwepo. Msiwe na huzuni. Mimi naondoka na nikiondoka naenda kuandalieni makao nilipo na nyinyi muwepo. Maana ahadi hiyo tumeshapewa. Kwamba sisi tunakaa duniani lakini tumeenda kuangaliwa makao kule. Makao yale ukiandaliwa sio kwamba ni uongo, ni makao ni kweli Mungu ameenda kutuandalia. Unasubiri muda wako ukifika kuondoka duniani unaondoka, unarudi kwenye makao yako mbinguni. Na kule tumeahidiwa raha. Ndio maana Paulo akasema nisije nikaharibu nikakosa ile raha mbinguni. Hasa kama mbinguni kuna raha kiasi kile, duniani kuna nini? Ndio maana akasema Paulo nani Suleiman akasema mambo yote naona kama mavi tu.
Sema nini?
Yeah.
Ambapo kashamiliki hata kibao.
Yote akasema ninaviona kama mavi tu. Vitu vya duniani. Hapa kuna raha yote, ni matatizo, mateso, magonjwa, madeni, matatizo yote yako duniani. Kwa hiyo ndio maana naomba siku yote tukifika tutakumbatiwa na Bwana. Kwambia hakika mmeshinda nini? Tumeshinda dunia. Sasa sisi wakati tumekuja kutoka juu, kutoka mbinguni, sisi tumepewa nyota zetu. Kwamba huyu bwana akipewa nyota ya mikono akiwa analima atapata kwa ajili ya kilimo. Huyu kwa sababu ya kuimba riziki yake imewekwa kwenye kinywa, akiimba atapata riziki, ataishi. Huyu amewekwa kwenye riziki ya miguu, kwamba jambo analofuatilia litafanikiwa. Huyu ameweka uso wake, atapata mtu akumvutia kuweza kumuoa naye aishi vizuri. Yaani Mungu kagawa kila kitu kwa mtu ambaye yuko hai. Sasa kuna wachawi wa dunia hii wanachukua nyota za mtu, mtu anabaki kopo. Zile nyota wanaenda kuzitumia. Mwisho wa siku wewe unakuwa huna kitu chochote. Ndio unahangaika. Mbona nikifanya hiki nakataa? Kumbe nikifanya hiki nakataa. Mbona nikifanya hiki, kumbe wajanja wamechukua zile nyota. Wewe unabaki huna lolote. Sasa ndio ile neno likaja kwamba watu wangu
Wanaangamia.
watu wangu wanasema watu hawa ni watu walioibiwa. Wengine wako kwenye mashimo. Unajua mtu kimueleza kwenye mashimo hata kuelewa. Wengine wako kwenye mashimo, wengine kwenye madaraja, wengine kwenye misitu. Wengine kwenye mbuga za wanyama.
Wamefichwa.
Wamefichwa.
Watu wa nyota zao.
Ndio nyota sasa nyewe. Nyota si ndio wewe mwenyewe. Wewe unaishi hapa. Lakini mwenyewe haupo. Uko Sengerema unalima. Mwingine hayuko hapo, yuko kwenye maduka ya watu. Anaita watu. Sasa zile nyota zile zikirejeshwa kama Mungu alichokupa, huhangaiki na dunia hii. Sasa watu wanahangaika kwa sababu nyota zimechukuliwa. Na kuzirejesha zile nyota ni Mungu mwenyewe anazirejesha. Ukimuomba na ukipata watu wanaojua kuomba, wanakurejeshea nyota zako na zinarudi. Na unaishi katika maisha yako unayotakiwa kuishi. Sasa watu hawaendi kwa ajili ya kuomba, wanaenda kwa waganga. Uganga naye ikifika anakuambia lete kuku, lete mbuzi. Damu inamwagwa, nyota yako inaitwa, inaingia humu, inarudi. Kumbuka somo la siku ile kwamba dunia hii, aliyekabidhiwa dunia hii sio aliyekabidhiwa, alipewa mandate na dunia, anaitwa Mungu wa dunia hii ni Shetani. Huyu ndiye aliyemchukua Yesu akampeleka juu ya kinara. Akamwambia angalia, fahari yote nimepewa mimi. Fahari nimepewa mimi. Nisujudie kidogo nikupe hizi. Mungu akamwambia siwezi kusujudia wewe hata dakika moja. Yesu akamwambia siwezi kusujudia hata dakika moja. Sasa leo hii kuna watu wanamsujudia, wanawasujudia wale watu, anamsujudia huyu anayekwambia. Na wanapata mambo ya dunia hii. Na wanaishi maisha mazuri duniani. Lakini wanamsujudia huyu anayekwambia mimi. Sasa leo hii imefikia hatua vijana wadogo, mtu ana ghorofa 20. Yaani ana ghorofa 20, parking ya magari, ana benzi, ana nini, vitu vya fahari tu. Muulize umevitafuta saa ngapi kwa umri wako? Hana jibu. Anakuambia tu ni akili tu najua kutafuta, mimi na mipango.
Utakuja kugundua si kweli, kuna michezo wanacheza, ndio hiyo nayokuambia mimi.
Nyota.
Ya. Wengine nafikia tu wanaua wazazi, wengine wanaua watoto. Kuna mmoja hivi namshuhudia, nilikutana naye sehemu fulani. Watoto wake wanadondoka kwenye visima tu. Lakini ndo ana mali kweli kweli, anaagiza mizigo toka makontena kwa makontena. Na ana hoteli kubwa tu. Kijana mmoja namfahamu. Wote hao wana madhabahu ambao wanaiabudu ya kuweza kuwapa mali. Ndio hizo watu wanaanguka kwenye visima, wanamtoa kafara yule mtoto, maisha yanaendelea. Ndio wengi. Sasa kwenye swala la watumishi wa Mungu, sasa hivi baadhi yao, baadhi, sio wengi. Ni baadhi yao. Nao sasa hivi wamegeuza. Wewe sasa hivi kwa waganga watu wengi sana wanaenda huko. Yaani jamaa walichofanya wao wameona kwamba afadhali aonekane ni mtu wa Mungu, lakini naye vile vile anakuwa na pepo la uaguzi. Hilo pepo ukiwa nalo hata ukija hapo una... Lakini Paulo akamwangalia akamwambia, wewe acha mambo kijinga wewe. Na watu wa mji ule wakataka kumpiga Paulo. Kwa nini katutolea mtu wetu ambaye anatupa mali? Ndio wamejaa sasa hivi walio wengi. Sasa wale watu sasa hivi wanajifanya kama watumishi wa Mungu na wanakaa. Wanakuja wewe anakuambia wewe njoo. Ndio ujue mimi naona. Mimi naona. Unaoneje? Anakuambia wewe jana wewe na mke wako mmegombana. Ah, unaangalia ni kweli. Jana wewe ukula chakula wewe. Ah, wewe kuna mtu fulani hivi na hivi na hivi. Na kuna dakika ya mwisho umesalimia na mtu fulani. Ndio pale wewe unasema kwamba ni mtumishi wa Mungu. Unabaki kwenye hilo kanisa, unabaki kwenye hilo kanisa, unatoa sadaka, tena kumuona tunavyota hivyo lazima utoe hela. Ndio waliobaki sasa hivi walio wengi.
Mchungaji, watu wanajiuliza maswali wanashindwa kupata jibu kwamba inawezekana vipi uwe ni mtumishi wa Mungu alafu pia uwe mchawi? Vinaweza vikaingiliana hivi kweli?
Inawezekana. Nje unaonekana kwamba wewe ni kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu. Inawezekana.
Kwa nini wanaweza kuwaombea na mapepo yanalipuka?
Sio kwamba unaweza kuombea na mapepo akalipuka. Tena wanamtaja na Yesu. Maana kuzimu nako na Yesu wao. Sio, unaelewa? Kumtaja Yesu kwani ni issue? Unamtaja Yesu lakini sio mtu wa Yesu. Ndio wale ninaokueleza kwamba watasema tulifanya miujiza kwa jina lako. Lakini Yesu akasema mimi siwajui. Je, kwa mtaji Yesu? Wanamtaja Yesu vizuri tu. Kumtaja Yesu sio issue. Lakini je, wewe una mahusiano na huyo Yesu mwenyewe? Naweza kumtaja Yesu lakini sina mahusiano naye. Kwa hiyo ndio wengi hao unaowaona. Baadhi yao wamefikia hatua sasa. Wamefikia hatua sasa. Mwingine anakuambia mpaka ulete nywele za kwenye makwapa. Mwingine anakuambia ulete nywele za siri zile, uzilete. Mpaka kanisa moja hapa ikafikia hatua likafungiwa na serikali. Kwamba vitu wanavyozungumza sio utamaduni wetu. Lakini ndio hivyo watu ndio wamefikia hatua hizo. Kwa hiyo watu sasa hivi wengi watu sasa hivi wamechanganyikiwa. Mwingine hajui aende wapi sasa. Mwingine anakuambia narudi kwenye kanisa langu la zamani. Nimechoka, maana kahangaika. Anaenda huku lete maji. Anaenda huku sijui udongo. Anaenda huku sio anaambiwa hivi. Huku fungu la 10. Yaani anakuwa tu yeye ni kuzunguka tu na watoto. Tena wanawake ndo wanateseka kweli. Kama unavyoteseka kwa waganga, ndio huku unakoteseka nao hivyo hivyo. Kwa sababu kwa waganga ukienda viatu vingi ukiviangalia vya wanawake. Kwa angalia Tandala utakuta zimejaa hivi za waganga. Na huku kwa mitume ndio hao wamejaa wengi. Sasa mitume wa Mungu wapo na mitume ambao sio wa Mungu wapo. Na kuwajua sasa ni mpaka wapime. Hivi hivi uweze kuwajua. Kwa sababu si unaona sio neno la Yesu na Biblia anashika. Kumbe moyoni sio hivyo. Ndio leo wengi sasa hivi. Na imefikia hatua sasa hivi nikwambie ndugu yangu. Mimi kinachoniogopesha kwamba kwanza hata hao watu wenyewe sasa hivi wanaoishi katika dunia hii wanapenda pesa sana. Na Biblia imeandikwa tusipende pesa kuliko. Imeweka ukomo, usipende pesa kuliko. Sasa hivi watu wanapenda pesa. Sasa hivi imefikia hatua hata wazazi tena. Wazazi hata kama watoto wao hawana hela hawawathamini. Sasa hivi kila mtu kabaki mimi, mimi, mimi na familia yangu, mimi, sio watu, mimi, mimi na familia yangu. Ndio dunia ilipofikia sasa hivi. Watu kwanza wapendani. Roho mbaya zimezidi. Mwenye unacho anacho, ambaye hana hana. Na kuchekana na kudharauliana. Ndio dunia ilipofikia sasa hivi. Sasa hivi imefikia hatua kama huna hela, tena nakuuliza siku hizi. Una hela? Ah, mimi sina hela, nakwambia wewe utufai. Huko kwenye makanisa nakwambia baadhi yao, kama ukiwa na hela ndio unapata na vyeo. Kama una hela upate vyeo.
Na mchungaji, hilo limekuwa gumzo sana katika upande wa makanisa mengi. Ukiangalia Mtu kama hauna hela au kwa mfano labda kuna sehemu kuna kitu na kinauzwa pale kanisani, ukiweza kutoa hela nyingi unaambiwa njoo mbele ufanywe maombi, wanakuombea na kuwekea mikono. Ukitoa hela kidogo wanakwambia huko ubarikiwe ukiwa kule kule. Vipi kwa upande huo mchungaji?
Ndio nakueleza sasa hivi makanisa yaliyo mengi yamekuwa ni biashara. Wakati Yesu alikemea haya mambo haya kwamba nimepewa bure, toeni bure. Lakini sasa hivi watu watoe bure tena. Sasa hivi imekuwa ni kwamba nipe nikupe. Yaani uwe na hela ndio upate neno. Hata kwenye kuombea siku hizi kuna wengine wanakuambia kanunue kitu fulani uvae hapa, vinauzwa pale 20,000, 30,000, ili kumuona kuhani au kumuona sio nabii mpaka ununue kile kitu uvae. Si unanielewa mpaka hapo? Kwa hiyo sasa hivi ilipofikia, kama huna hela huwezi kusurvive kwa chochote kile. Sehemu ya msaada ni kanisani. Lakini siku hizi sehemu ya msaada sio kanisani tena.
Sasa nakwepa.
Wengine mpaka wanakuambia hicho kitu hicho kalia hicho. Hicho kitu kimenunuliwa hicho. Kwa hiyo unakuja kukaa hapa utoe hata sadaka. Watu wanadraki wanatamka maneno. Kitu kimenunuliwa. Leo imefikia hatua waimbaji wanaenda kuimba sehemu, wanatoa viingilio. Kwa hiyo imefikia sasa hivi uimbaji kama mpira tu. Na viingilio vipo. Na ukifika pale getini, bwana, nataka na mimi nikasifu. Mtumishi wa Mungu anavyoimba nampenda kasifu. Sina hela, huingii.
Wanatumia gharama kwa maandalizi ya vile vitu.
Mimi bado hujaelewa. Mimi injili ninayosema ni injili ngumu ambayo sitaki watu wanaelewe. Mimi nitazidi kupaza sauti tu. Sio lazima mtu anielewe. Mimi nitapaza sauti kama Mungu anavyoniambia paza sauti. Leo ukumbi unajaa watu. Nisikize kwa makini. Ukumbi unajaa watu. Ukumbi ukijaa watu, ni anayeimba humo ndani ni mtu wa injili. Ni mtu ambaye kaokoka, anampenda Yesu. Lakini pale getini unaambiwa bila 20,000 au 30 huingii. Sasa mimi nauliza, bado nakaa najiuliza. Wewe mtu wa injili unaimba huko ndani ya ukumbi, na mimi yaani zile nyimbo zako zinanigusa. Namuona Yesu huyo hapa.